Dozen Selection.
CHIN BEES, nimeambiwa sasa hivi unaanza kupiga show za bure. What's poppin, my brother?
Ah, walete receipts.
Oh yeah?
Mtu unajua people talk a lot kwa sababu mimi nimekaa kimya, unajua nimekaa kimya mwaka mzima, so watu wanaweza kaongea whatever wanavyojisikia, but end of the day mi nachojua nafanya production kali, nafanya ngoma tofauti, sifanani na mtu yoyote kwenye game. I do different stuff, so mtu anaweza kaongea vyovyote, lakini end of the day atanishinda promo tu. Lakini kwenye music never bro, ataongea whatever but labda nishinde promotion, lakini sio mziki bro.
Lakini sio mziki.
Kwenye music I do different, niko mbali sana yani right now. Pia nikiangalia kwa watu walivyofuatafuata mkumbo wa mapiano, watu wamepoteza direction, hata creativity hamna right now, so wana sound bozo bro, lakini end of the day kwa sababu they making money it's okay. So singoja tutumie hard way tufanye mziki mzuri, cause mi fans wangu wanapenda mziki mzuri, so end of the day napenda pia kufanya piano, lakini end of the day sitaki kukurupuka tu kulifanya kwa sababu mtu fulani kalifanya au kwa sababu nikienda nikikaa club linapigwa sana, so inabidi mimi mwenyewe pia nifanye mziki kwa sababu mashabiki zangu nawalisha mziki mkubwa sana, so nikisema nafanya chini ya hapo inakuwa kidogo wataniona cap, so inakuwa bozo, bozo.
Bozo. Bozo. I love that.
So end of the day I'm a do me, I'm different. Sifanyi kwa sababu mtu fulani kafanya, si release track kwa sababu mtu fulani ka release. No, I'ma get myself together then I'ma release the project. Na hata ukiangalia project zangu unaweza ukafanya collection, huwezi kukuta cap kwenye project, utakuta tu cap labda kwenye promotion and all that, lakini huwezi, kwa sababu tukizungumzia kama track kama Nasebenza, Nasebenza ni track ambayo huwezi ukacompare na track yoyote East Africa.
Wow.
Watu wanajisifia sifia, wanaimba cap music, no taste, no flavor, no sauce, unajua. So end of the day me I'm a do hard way, lakini end of the day mbali sana, kwa sababu hata ukiangalia mwaka jana mimi artist ndio fanya collab international, nimefanya collab na William Last. William Last sio msanii mdogo bro, sio kwa sababu eti haijapromotiwa haijapigwa sana ndio uchukulie kwamba like no, William Last ni msanii mkubwa, na hata ukiangalia kwenye marappers, ukiangalia rappers waliopita wameachia project ndio, lakini ukiangalia kwenye collab nje ya nchi huwezi kuona, ni chache, huwezi, sijui ni nani, but mimi nimefanya na William Last bro, no cap. So.